I declare the Standard Chartered Nairobi Marathon 2011 officially launched.
Ni katika hafla hii ya kufana ambapo makala ya 9 ya mbio za Standard Chartered Nairobi Marathon yalizinduliwa. Lengo kuu la mbio hizo huwa ni kuchangisha fedha za kugharamia upasuaji wa macho kwa watu wasiojiweza. Mbio hizo pia hutumika kama kivukio kwa wanariadha chipukizi kabla ya kushiriki mashindano makuu duniani.
Since the launch of the marathon in 2003, only one winner has successfully defended their title. So every year we have a new winner for the marathon.
Baada ya washindi wa awali kama vile Luke Kibet na David Barmasai mwaka jana kushamiri katika mashindano ya mbio za dunia, waandalizi sasa wanalenga kuinua hadhi ya mbio hizo nchini.
We want to push the status of the marathon because we believe that an event like this should sit alongside other international events like the London Marathon, the New York, the Boston, the Chicago, and others.
Mwaka jana shilingi milioni 16 zilichangishwa na mwaka huu lengo ni shilingi milioni 20. Mbio za mwaka huu zitaanzia nje ya uwanja wa Nyayo na kuelekea barabara ya Uhuru Highway kabla ya kugeukia kwenye mzunguko wa University Way. Washiriki kisha watapitia Kenyatta Avenue, Harambee Avenue na kuelekea Mombasa Road, hatimaye kumalizia ndani ya uwanja wa Nyayo. Ikiwa ni miaka 100 tangu kuanzishwa kwa benki hiyo nchini, kikosi marudufu kimeteuliwa kuzungusha mwenge wa mbio hizo katika ziara ya siku 5 itakamalizikia kule eneo la Treasury Square kule Mombasa. Kusajiliwa ni shilingi 1,000 kwa mtu binafsi na 100,000 kwa kampuni. Joel Omoto, KTN Michezo.